Today tunajifunza namna gani ya
Okay, tumeshapewa hii hapa oda yetu,
Mm.
kufanya malipo kupitia application ya Alibaba hatua kwa
tunaiclick hii linki.
Sawa.
hatua, nikiwa na mwanafunzi wangu hapa.
Unaona hapa kuna hizi, hii ni status ya order kwamba ulikuwa umesha make order, ina maana uko kwenye process ya kufanya payment.
Mm. Ya payment
Yes, then hapa ina maana ikienda hapa ni kwamba ni process ya
peleka kwenye waka
kwa ule agent wetu. Ikisha endapo atakuwa amekabidhiwa ule nanili.
agent.
Haya, hapa hivi kuna ina maana inaweza ikawa kama ikiwa delivery itakuwa hivyo hapo.
Mm.
Mzigo ukisha kufikia huko watakuwa wanakudai hapo review.
Okay.
Ehe. So hapa kabla hujafanya sasa payment, tumesema tunaenda kuangalia kwanza.
Mm.
Yes, tunaenda kukagua kwanza tulichokiwekewa ni sahihi.
Sahihi.
Yes, una view hizi chat.
Mm.
Kwa maana tumeona tuna t-shirt zote hizo, kila rangi tulizomwambia, size ambazo ni ametulistia kila kitu. Katulistia hivyo hapo, hizo hapo ndo oda yetu, size zote hizo hapo, zote zinafika zetu, pisi zetu, pisi 100 100.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Ametuambia hivyo kwamba kuna shipping fee dola hizo hapo.
Mm.
Total tax ndo hii hapo.
Mm.
Haya, kwa hiyo then hapo tuna hii hapa trade assurance, kwa hiyo una uhakika kwamba trade assurance.
Iko kwenye insurance
Yes, hapo una refund for missing, defective or incorrect product in 30 days. Kwa hiyo ina maana unaweza ukafanywa refund ndani ya siku 30 endapo kutakuwa kuna kitu kimemiss, sijui haiko sawa, everything.
30. Mm.
Yeah. Baada ya hapo sasa ndo unakuja kwenye kufanya nini? Ku make payment.
Mm.
Yes, so tukisema tuna make payment ndio unagusa sasa hapo kufanya payment. Ukija kwenye ku make payment ndo hapa tunakuchukua, unachagua sasa credit card au PayPal, sijui wire transfer, Google Pay na hivyo.
Mm.
Sisi hapa tunatumia credit card, ile kadi yetu ni credit. Ila usisahau kwamba kuna malipo ya Alibaba. Umeona? Ule supplier tuambia dola 10 na dola zake ni 617, lakini malipo ya transaction fee yani ndio kwa ajili ya Alibaba wanaichukua.
Okay.
Yes. Ndio hiyo ambayo ni kama Alibaba anachukua, ina maana ndio hiyo dola 18.
Mm. Mm.
So ina maana sasa tufanye tu nini? Sisi tunalipa kwa hii credit card, si ndio?
Mm.
Tunaenda hapa continue. Sasa hapa tunabidi tujaze information za kadi yetu.
Mm.
Ehe, kwa hiyo tuleta kadi ile. Okay, baada ya kujaza information za kadi tunaenda kupay, kwa hiyo ina scan sasa. Kwa hapa ina maana kama kwenye account kuna pesa inakatwa chip.